Telekezwa ni kwa sababu yeye amempatia tu watoto wa kike, na baada ya kumtelekeza, kwa sababu tu mama hapa anajaliwa na Mwenyezi Mungu kupata watoto wa kike, imekuwa ni changamoto kwa mama kuweza kutafuta fedha na kulea watoto wake, na wote ni mashahidi kwamba hii pengine ni changamoto kubwa ambayo inawakumba kina mama ambao wako kwenye familia na ndoa. Sasa baada ya kupata hiyo taarifa, lakini kwa sababu tulitaka kujua, tulisikia kwamba kuna mtoto anafanya mitihani ya kidato cha nne huku amejifungua, na tukajaribu kuangalia nini kilipelekea huyu mtoto akapata ujauzito akiwa na umri mdogo. Lakini ukiangalia sababu zilizompelekea yule mtoto kupata ujauzito ni hizi sababu za kijamii, kwamba nyumbani baba hayupo, ameitelekeza familia, na mama sasa ndo ana kazi ya kuhangaika kutafuta chakula. Lakini kibaya zaidi, nyumba ambayo walianza kuijenga wote, yule mzee kamfukuza huyu mama na watoto wake wa kike ili yeye aoe mwanamke mwingine atafute mtoto wa kiume. Sasa leo tunaona mafanikio kwamba mtoto huyu ameweza kuendelea na nini na shule, anamaliza mitihani yake kidato cha nne, anasonga mbele. Lakini pia tumejionea changamoto, bado tuna changamoto ya malezi, na hiyo kazi hatuwezi kuikwepa sisi kama wazazi wote wa kiume na wa kike. Sasa nitatoa wito wa kufanya kikao na mawaziri wahusika kwenye sekta hii ya maendeleo ya jamii, sekta ya afya, lakini pia fedha, kwa sababu hapa tunaangalia pia uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Sasa pengine mama angekuwa na mazingira mazuri zaidi ya kujitegemea kiuchumi, angekuwa na muda wa kufuatilia watoto wake na kuwasaidia watoto wake waweze kujikwamua nini kiuchumi. Sasa tutatoa wito wa kukutana na hao viongozi ili kuchukua haya ambayo tumepata hapa na tuweze kutoa maelekezo kwa serikali nini kinapaswa kifanyike katika kuisaidia jamii kwenye hizi changamoto. Lakini lazima tutambue kazi kubwa na njema ambayo inafanywa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Wakati nakuja huku nilikuwa napitia takwimu, nimeambiwa serikali hii imetoa ambulance 727. Tupige makofi jamani kwa rais. Ambulance, magari ya dharura. Na uzuri hapo kuna baadhi ya mheshimiwa madiwani wako hapa na wao ni mashahidi. 720 na ngapi? Ambazo zinakwenda kwenye halmashauri na majimbo nchi nzima, ambazo hizo zinakwenda kufanya kazi. Kama inatokea umejifungua lakini umepata dharura, lazima ufanyiwe upasuaji, inabidi uende hospitali ukafanyiwe rufaa. Mama asipoteze maisha, mtoto asipoteze maisha.
Kwa kuwa mwanangu amekuwa na changamoto iliyokuwa ameshika ujauzito, lakini ujauzito ule mimi nimemtia moyo, na binti alivyojifungua baada ya wiki 2 ameenda shule, nikamtoto nabaki naye nyumbani, yeye anaenda shule. Angalau na changamoto ya makazi, na changamoto ya biashara sina, na changamoto yani kiuchumi sina, ila na watoto zangu 7 wa kike naishi nao, na yeye mmoja wapo ndo miongoni, na wengine wapo wadogo wadogo wanaosoma. Kwa hiyo naishukuru serikali kwa kuchukua majukumu haya mpaka wanetu kuendelea na shule.
Ikifanya hivi inaingiza sauti. Nimewasha, si nimewasha.
Namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusema wote wenye ujauzito waendelee na shule, na mimi miongoni mwa wanafunzi niliokuwa na ujauzito nimeendelea na shule na mpaka sasa nimefanya mitihani ya form 4. Nashukuru sana, namshukuru sana Mama Samia.
Una ndoto ya kuwa nani?
Nina ndoto ya kuwa mjeshi mwalimu.
Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutusaidia sisi wanafunzi. Kwa mfano kama mwanafunzi amepata ujauzito, anaweza kutuambia mkijifungua muweze kurudi shule na kuwasaidia tu wanafunzi watu wengine jinsia tofauti tofauti ya kike na ya kiume.
Na kutuletea huduma mbalimbali. Sisitizia wanafunzi wenzangu wa kike waweze wasiponyoke kama mimi nilivyoponyoka mwenzao, wawe na ujasiri wa kusoma